Karibu Tuzo Online.
Kwanza la kwanza, Simba ndio klabu ambayo ina uzoefu wa kufanya matamasha haya ya Simba Day. Hii ni mara ya 13 Simba inafanya tamasha kama la Simba Day. Hilo la timu nyingine ambayo umezungumzia wamekuja baada ya Simba kwa tumeshaanzisha tamasha. Na mara zote Yanga
Timu gani? Anazungumzia okay, timu timu
yes, na wamefanya tamasha kubwa. Na miaka yote Simba tamasha huwa linajaza watu. Mwaka jana tiketi tuliuza zote. Shida iliyokuwepo mwaka jana Simba Day ndio ilikuwa mara ya kwanza tunatumia utaratibu wa N-card. Mtandao ukawa changamoto kubwa sana. Na ndio sababu unaona mwaka huu promo imeanza mapema, na ndio maana sasa tunaambia watu pia tuendelee kununua hizi tiketi. Lakini kwa nini Simba tunaokiwa kujaza uwanja?
Ndio.
Kwanza ukiangalia takwimu za miaka 4 iliyopita za TFF, klabu ambayo inaongoza kwa kuwa na washabiki wengi kwenye viwanja vyote, hata Simba ikicheza Songea, ikicheza Kigoma, Simba inaongoza kwa kujaza viwanja, kwa washabiki wengi viwanjani kutoka TFF, za TFF.
Takwimu hizo
Na hasa mwaka huu tumeleta timu ambayo hatujawahi kuleta kwa miaka 13, hatujawahi kuleta kwenye Simba Day timu ambayo imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika mara 3, mara 4, mara 5. Hii ndio mara ya kwanza ndio timu ya karibu ya Mazembe.
Yaani kwa kifupi hajawahi kuja bingwa wa Afrika kwenye tamasha la
Hajawahi kuja Simba Day. Wala timu zingine zingine, lakini safari hii tumebadilika. Watu wanaomba kuiona Mazembe. Lakini safari hii tukio lingine kubwa kwenye Simba Day ni utambulisho wa wachezaji. Washabiki wa Simba wanatamani kumuona hivi huyu Pape Ousmane Sakho anafananaje? Hawajamuona. Wanatamani kumuona Sadio Kouyaté, hawajawahi kumuona. Wanatamani kuona hivi huyu Muge ambaye msimu uliopita aliingia akiwa na majeruhi akacheza kwa alafu baadaye akapiga goli 14, hivi mwaka huu ambao kaanza mazoezi anajifua yukoje, wanatamani kumuona. Lakini pia kukutana na wenzako, washabiki wenzako, kucheka, kuangalia mechi zingine na vitu vingine vinavyokuwa uwanjani. Kwa hiyo kwa sababu ya mambo ambayo tumeshayaweka, watu wameona pre-season, watu Simba wanaisikia sikia tu lakini wanatamani kuiona.
Ndio. Ndio.
Nina kila sababu ya kuamini. Na labda nitumie nafasi hii sio ndugu swali nimelikumbuka. Jana nilikuwa naongea na Captain John Bocco.
Ndio.
Akawa ananiambia naomba Ezekiel ufikishe salamu hizi kwa wana Simba. Wachezaji wa Simba mwaka huu wana vitu vitatu wanavitaka. Cha kwanza wanataka kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania.
tena.
Tena wanalitaka.
Hapo.
Wanataka kucheza nusu fainali angalau ya klabu bingwa ya Afrika.
Okay.
La tatu wanasema wanataka kuona washabiki wamejaa uwanjani kwenye Simba Day sasa.
Kwa hiyo hapo hapo.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba sasa hivi FA Cup tena hawana mpango nayo. Kwa malengo hayo yaliyotajwa.
Wana lengo, yaani lengo kwa makombe yote, lakini wanajua kwao ligi kuu ndio bread and butter. Champions League nusu finali.
Nusu fainali.
Lakini sasa la tatu, washabiki waje Simba Day wajaze uwanja kwa sababu wanataka, yaani ile itawapa picha wachezaji kwamba wao ndio kivutio cha watu kuja kwenye mpira.
Mashabiki.
Wanawaunga mkono support.
Wanaunga mkono, na kuna wachezaji wengine maisha yao yote hawajawahi kucheza mpira, watu 60,000 wamejaa uwanjani. Wanataka waoneshe kitu chao katika umati mkubwa.